Tanzania.
Mpira wa Tanzania utaokolewa na hawa wahuni wanaosimamia kuondoka. Wakitoka, mpira wa Tanzania unakuwa salama. Na hao watakao kuja wengine pia wakaenda against na kanuni watakazokuwa wameziweka, na wao wanaruhusiwa kuondoka. Kwa sababu watakiwa utambue bodi ya ligi sio bosi wa vilabu, ila vilabu ndo bosi wa bodi ya ligi. Ndio maana hata katika utungaji wa kanuni wanavishirikisha vilabu vyote. Viongozi wa vile vilabu wanakaa chini, kanuni ipi tuitoe, kanuni ipi tuiongeze. Atakayeenda against na hizi kanuni tulizokubaliana, adhabu yake ni hii, si ndio? Sasa
Lakini labda kwa nini inaonekana ni Yanga ameachiwa hii vita peke yake kama ni vita ya kuukomboa mpira?
Unajua siku zote tuweke sawa hapa. Sawa. Kwenye vita wanajeshi wanaweza kawa 200. Lakini sio 200 wote watafika mwisho wa safari. Uliona kwa mfano Kongo, kuna wale wanajeshi walioapa viapo kupigania taifa lao. Umeelewa?
M23
Kwenye M23 walikamatwa, wengine waliuawa, kwamba wewe kwa nini unakimbia tulichokubaliana. Sasa hata hii sasa hivi Yanga tumejitoa front kuhakikisha tunapigania uhuru na haki ya soka hili. Wengine wanarudi nyuma, ila tukishafanikiwa watajitokeza kumpongeza Yanga na kusema tuko pamoja na nyinyi. Kwa sisi ni wanajeshi ambao tumeamua kuwa front kwenye hili.
Ukisikiliza mtani, yeye amekaa kwenye sehemu akizungumzia ubora wa kikosi chake dhidi ya kikosi cha Yanga, na sehemu pekee ambapo anaweza kuweka maswali yake mengi ni kwamba kuna namna Yanga imechungulia kikosi cha Simba, ndio maana hili linatokea ambacho amefika nacho fainali ya shirikisho.
Kipi kikosi kipi? Hiki kilichocheza na Mashujaa dakika 15 zikaongezwa. Hiki kilichocheza na RS Berkane kikapigwa nje ndani. Hiki kilichocheza na Singida refa akahusika. Hicho hicho.
Hicho kikosi anasema ni bora kuliko kikosi cha Mwananchi, kwa hiyo ndio maana wananchi
Hicho hicho. Hiki ambacho ukimwekea Dennis Nkane anawasumbua pale.
Wewe unajua, unasikia waandishi?
tulimsikia mashabiki mmoja wa Simba Mandala akizungumza kwamba kazi ya Mpanzu walikuwa wameambiwa ianze kwenye dabi. Kwa hiyo walikuwa wanasema hicho ndio kinawapa sana wananchi ukakasi.
Labda kwanza tuseme kwanza mmempaisha huyo dogo. Hastahili kupaishwa. Umenielewa? Mmemchomeka kwenye interview hii. Umenielewa? Hakuna kitu kibaya kama kutengeneza propaganda mbaya. Umenielewa? Hii Simba sisi tunachukulia kama tuseme
Mwembe wa uani.
yani hata bado thamani ya mwembe wani bado ni kubwa.
Sawa sawa, Simba kama tishu ya chooni.
Umenielewa?
Simba na Yanga. Yaani sasa kama Simba tishu ya chooni ambayo ukiamua ukikamua vinatoa maji.
Umenielewa? Kwa hiyo sisi kusema Yanga tunamuogopa Simba, baadhi ya wachezaji ambao wanawataja, kwanza watuombe radhi. Mimi nasema kama Uchebe Yanga nikiwa hapa klabuni, nasema Simba watuombe radhi, na inawezekana aliyetoa hiyo propaganda akapimwe akili, inawezekana ana shida, uwezekana ni matatizo ya kurithi au ya kuyakuta katika harakati za kutafuta maisha.
Ya kuambukizwa na upepo.
Umenielewa? Ya kuambukiza na upepo. Sasa huwezi ukasema leo eti tumuogope nani? Mpanzu. Mpanzu ambaye anaonekana akicheza refa akichezesha Kayoko.
Kayombo.
Mpanzu Kayombo, refa Kayombo, samahani. Kefa Kayombo kutoka Mbeya ambaye muuza parachichi. Umenielewa? Mpanzu anakuja kuonekana kwenye mechi ambazo yupo Shomari Lawi ambaye ametoka kuuza karanga kwenye urefa amekuja kudandia. Unakuja kumuona Mpanzu ni bora kwenye mechi ambazo amesimama Jafet Smart. Umenielewa? Refari ametoka kupiga debe. Umenielewa? Kwenye mpira sheria 17 zinamshinda kutafsiri. Alafu leo utuambie Mpanzu ni bora kuliko Pacome Zouzoua. Mpanzu ni bora kuliko Max Nzengeli. Mpanzu ni bora kuliko Clement Mzize. Wewe inawezekana kichwa chako kina shida. Inatakiwa uende hata Mirembe ukachekiwe. Umenielewa?
Kitu.